Countdown 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele Tanzania oye! Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pamoja na Waziri Mkuu wa Tanzania.
Mkoa wa Pwani utuongoze kwa dua kwa niaba ya waumini wa dini ya Kiislamu.
Kituo hiki kinachangia nusu ya umeme unaotumika nchini hivi sasa. Ongezeko hili limesaidia kuondoa kadhia iliyokuwepo ya kukatika katika kwa umeme mara kwa mara na kusababisha usumbufu kwenye uzalishaji viwandani, utoaji wa huduma ikiwemo mahospitalini na hata matumizi majumbani. Megawati zinazozalishwa na kituo hiki zimeongeza uwezo wetu wa kuzalisha na kuwa na akiba ya kutosha ya umeme. Hivyo basi, tuna imani kwamba mradi huu utaongeza fursa za biashara, uwekezaji, uzalishaji, kutengeneza ajira na kuongeza kipato cha mtu mmoja mmoja na pato la taifa kwa ujumla.
Allah, Jaji Mkuu wa Zanzibar, Comrade Balozi Dr. Asha Rose Migiro, Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi wetu wa dini, kwa makofi mengi sana. Asante sana.
Mheshimiwa Rais.
Every megawatt must become an opportunity. That is how infrastructure becomes development. That is how power becomes prosperity. And that is also why the significance of this project extends beyond Tanzania's own borders. Your Excellency, Madam President, Tanzania has the geography, the resources, the strategic positioning to becoming an energy, production, and economic hub for East and Central Africa. Reliable electricity will power industries and the mines, while ports and railways that you have built will connect the region to global markets. Together, these assets can help Tanzania move beyond being a transit country to becoming a production and economic hub for the region.
Viongozi wote mliopo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kazi na utu.
Uzalishaji mkubwa wa nishati barani Afrika. Na mwisho ameeleza kuwa Tanzania katika jiografia yake ya kimkakati inazo fursa.
Hadi sasa vijiji vyote 12,318 na takriban asilimia 62.4 ya vitongoji vya Tanzania bara vimefikiwa na umeme. Dhamira yetu ni kuhakikisha nchi yote inapata umeme ifikapo mwaka 2030, na nadhani tutafikisha lengo hili kabla ya 2030.
Asante, tunakushukuru Balozi Dr. Lulandala kwa tafsiri hiyo. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, naomba sasa ya kioo. Makofi mengi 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 sana. Ni picha hiyo kabisa kabisa.